Mimi naitwa Ezekia Wenje. Siku tatu zilizopita nilikuwa mwenyekiti wa CHADEMA wa kanda ya Ziwa Victoria, mkoa wa Mwanza, Geita na Kagera, cheo kilichoisha siku tatu zilizopita. Mheshimiwa mwenyekiti na mgombea, huku Karagwe nimekuja mara nyingi sana huko zamani kuinanga CCM, lakini toka nimekaa CCM kwenye hizi siku tatu nimegundua usichokijua ni usiku wa giza. CCM oye! Waheshimiwa wananchi wenzangu, nimekaa ndani ya CCM siku tatu, nimesikiliza, nimetazama, nimetafakari kila sehemu tulikoenda, nasikiliza hizi takwimu za maendeleo, nabaki nashangaa. Nasikiliza hizi data, nabaki nashangaa. Nikagundua kumbe sisi kule zamani na hao majamaa wa zamani, kumbe tulikuwa tunaokota taarifa ndogo ndogo kwenye mitandao ya jamii kukosoa serikali bila kusikiliza hizi takwimu. Usichokijua ni usiku wa giza. CCM oye! Mheshimiwa ndugu mgombea, jioni ya leo naomba mimi tu nikutie moyo kwamba kazi imefanyika kubwa. Nimesikiliza hizi takwimu, lakini huko pembeni hizo kelele ndogo ndogo unazosikia, mheshimiwa, zisikutishe. Kelele zilianza zamani hata mbinguni. Huko kwa Mungu shetani alileta kelele huko akafukuzwa. Kwa kelele zipo tu, hata Mungu alipigiwa kelele. Mheshimiwa, Yesu alikuwa na wanafunzi 12 tu, wawili tu, lakini bado wakora wakawepo wakina Yuda, mambo yakawa magumu. Kwa hizi kelele zisikusumbue, kazi inafanyika kubwa. Na mimi narudia, usichokijua ni usiku wa giza, na kumbe nimechelewa sana. CCM oye! Mheshimiwa mwenyekiti na Watanzania wenzangu, nimekuja Karagwe mara ya kwanza mwaka 2010. Hii barabara kutoka hii inayokuja Karagwe mwaka 2010 ilikuwa ni barabara ya vumbi. Kutoka Kyaka mpaka hapa Kayanga ulikuwa unaweza kuchukua masaa 5 kwa sababu barabara ilikuwa ni mbovu sana. Hiyo ni 2010 tunakuja hapa. Leo kutoka pale mpaka hapa dakika 45. Sasa hayo si maendeleo? Sasa Watanzania wenzangu, hakuna nchi ambayo imeshafika, yani imepata maendeleo mpaka imetosha. Marekani ilipata uhuru mwaka 1776. Leo wana miaka 250 ya uhuru. Juzi hapa walitoa takwimu, wana idara ya takwimu ya ajira ya Marekani. Wakatoa takwimu kwamba kiwango cha ukosefu wa ajira Marekani huko juu, mpaka rais akamfukuza kazi yule mkurugenzi wa shirika ya ajira ya takwimu ya Marekani, kwamba amesema ukweli kwamba kiwango cha kutokuwepo na ajira kiko juu. Ukienda New York au ukienda Los Angeles leo California, wapo Wamarekani wengi wanalala barabarani. Hata makazi peke yake ni changamoto. Na hiyo ndio nchi kubwa yenye uchumi mkubwa inayoweza kutoa msaada duniani. Hakuna nchi ambayo imewahi kupata maendeleo yakafika kikomo. Haya yanayotokea ni hatua kwa hatua, ni hatua kwa hatua. Kila awamu inakuja inafanya ya kwake. Na Mheshimiwa Rais, nimesikia hizi takwimu, narudia tena, usichokijua ni usiku wa giza. CCM oye! Namalizia kwa kusema ndugu zangu, lengo ya chama chochote cha siasa duniani ni kushika dola. Na unaweza ukashika dola tu ukishiriki kwenye uchaguzi kama huu, sio maandamano. Dola haipatikani kwa maandamano. Sasa baada ya chama changu cha zamani kugeuka NGO, kwa sababu NGO ndio haishiriki uchaguzi. Sasa chama kimetoka kwenye kuwa chama cha siasa, kimekuwa NGO, kinaendeshwa na wanaharakati uchwara ambao wengine wako huko Marekani na waume zao na watoto wao, huku wanawaambia eti nyie muandamane.
Mimi nawaambieni, Mzee Kikwete alisema akili ya kuambiwa changanya na nini ya kwako. Huko Marekani mwaka 1979 alitokea mchungaji mmoja anaitwa Jim Jones. Huyu Jim Jones akadanganya wazungu. Imagine wazungu waliingizwa chaka. Akawaambia njooni nyie mnifate na wapeleka mbinguni. Alipoona Wamarekani wanamshtukia, akaama na wafuasi wake, akaenda South America, nchi inaitwa Guyana. Alipokuwa Guyana akahubiri sana kwamba wanaenda mbinguni. Serikali ilipomshtukia tena, akawaambia wafuasi wake kwamba tunywe sumu, mnyweni sumu mfe ili muende mbinguni. Mimi nakwambia ukifuata hao wanaharakati uchwara ambao yuko Marekani na watoto wake na mume wake wanakula kiyoyozi, wanalipwa kwa huu ujanja ujanja wanaofanya kwenye mitandao, hautakuwa tofauti na wale wafuasi wa Jim Jones. Utakunywa sumu mwenyewe. Asanteni sana. Asanteni sana watu wa Karagwe. CCM hoye! Wangapi wanamchagua Dr. Samia? Wangapi wanachagua wabunge wa CCM? Asanteni sana Karagwe.